Wetu wanasomeanga kwenye kupata madaraja, kwenye hakujajenga barabara, kwenye watoto, kwenye watu wanapitia kwa daraja za miti, mjenge daraja na hiyo pesa.
Mwanangu. Hapa mbele yangu kuna watu mpendwa wao ako stuck in mochari, na tungependa tuambie hiyo story ilifikaje hapo.
Uhuru Kenyatta haitaji hiyo pesa yenu. Hiyo pesa yenu yote mmepata pesa kidogo, mnajaza kiburi hapa.
Karibuni sana, mko salama lakini what really happened?
Naona sasa mnakasirika, mna left, right and center.
Okay.
Uhuru Kenyatta is not the type wa kupaka
Mjomba alikuwa na shida ya presha.
Yes,
na kila mtu kwa hii nchi he has the right, to he has the right to participate in politics either in government or in opposition.
Sasa ilikuwa Novemba, ikamkaza, akaanguka, akaumia kichwa. Sasa alikuwa na internal bleeding ya kichwa, na hapo ndo alienda in a coma, akapelekwa Kitale Referral.
Na hata twende Barack Obama Barack Obama hata wale Barack Obama wakati mmoja alimaliza analia alilia, unalialia ati Moi wakati aliondoka hakufanya siasa.
Kufika huko ikashindikana, maanake tena hawakuwa na zile equipment za kumweka ICU, zilikuwa zenye ziko zilikuwa zinatumika. Wakamrefer Eldoret Referral, pia ikashindikana, ndo wakamrefer sasa Top Hill, na Top Hill ni private hospital.
Nikuulize, wakati kulikuwa na siasa ya ndizi na chungwa, wewe William Ruto, wewe ulienda kwa Moi na ukamdefend, na Moi akasema kuna haki ya kufanya siasa na kama
Sasa ilipofika mnamo tarehe 24 Februari
this year
ya this year akatuacha, akafariki.
everybody has a right to do what he Wacheni kuja kutisha watu, wacheni kuja kucategorize watu ati mkichukia wengine.
Na wakati alipokuwa anafariki, bili ya hospitali ilikuwa ishafika 3.4 million. Haya, SHA ikatusaidia ikatulipia 600,000 na ninashukuru sana kwa SHA.
Pesa zenu za maskini. Huko barabara huko Baringo, endeni mumalize huko Baringo, huko Bomet, endeni msaidie watu wenu kwanza, msomeshe watoto wenu, mjengee watoto wenu madarasa.
Hiyo pesa ilisaidia sana, manake sisi kama familia hata hiyo 600 hatungefaulu. Familia yetu imebaki ya watu wachache sana, ukienda ni kaburi ndo zimejaa. Mamangu sasa ndo amebaki pekee kwa familia na pia yeye hajiwezi kabisa. Ya, sasa tulikuwa tunaomba Wakenya muweze kutusaidia. Tumejaribu huko nyumbani kutafuta usaidizi, tumeweka harambee, imeshindikana. Pesa tulipata pekee ni 100,000 yenye haiwezi fanya kitu, huwezi peleka hospitali out of 2.8 million na unapeleka 100, haiwezi saidia.
Ilikuwa 3.5, SHA ikalipa 600,
3.4, SHA ikalipa 600, ikabaki 2.8.
ikabaki 2.8. Mwili kwa mochari gani?
Mwili iko Rescos ya Eldoret, ndio,
West Eldoret. From Feb
from February 24th, ndio.
up to sahii.
Tulijaribu pia tukatafuta watu wa Citizen wakacover hiyo story, ilikuwa wali air ilikuwa tarehe 20 March, lakini bado hatukupata usaidizi, hatukupata wafadhili.
Okay.
Ndio.
So sahii Mei bado iko mochari mwili.
Bado iko mochari imekaa. Sasa mi ndo nilikaa hivi nikaona familia pia ni kama ilifika mahali wakapoteza matumaini juu hiyo pesa hatuwezi pata.
Kaiacha.
Ndo nikakaa hivi nikaanza kuongea ongea na marafiki kutafuta advice. Ndo nikaongea na huyu rafiki yangu Kevin Sifuna, akaniambia nikuje huku nitapata usaidizi, ataongea na watu.
Nyumbani ni wapi?
Mimi kwetu ni Kakamega, lakini mjomba yeye ni wa Kitale.
Okay. Kitale.
Ndio.
Oh, so
Sasa ndo nikakaa hivi nikaita my cousin ambaye amepoteza babake, nikamwambia mkiendelea kukaa nyumbani mwili ya mjomba itaoza na hata hospitali itachoka na itatupa mwili, of which pia si mzuri. Tunakaa hivi na mpendwa wetu ako mochari ama mwili yake inapotea, hatujui alienda aje. Nikaambia my cousin, we kuja tuende Nairobi tutafute usaidizi tuone kwenye itafikia. Kama itashindikana hapo sasa ndo tumejua kweli tumeshindwa, lakini for now tusi give up.
na hospitali amepiga simu nyumbani wakiulizia amefika wapi na
Ya hospitali huwa inapiga simu,
wanasema nini sasa hii gari.
tumefikia wapi bili. Lakini sasa nilituma rafiki yangu huko nikamwambia awaongeleshe, awaambie penye niko najaribu ya na nitafaulu.
Sasa nini hao ni watu nyumbani?
Ndio.
Okay. Ungekuwa na jambo gani kwamba serikali?
Mimi upande wa serikali ningeomba serikali tusaidie hapa, sababu huyu ni dada yetu na huyu ni mzazi wetu. Number one, mahali penye imefika, kwanza nashukuru president kuleta SHA. SHA imesaidia wapendwa wetu 600,000 kulingana na target ya government. SHA imefanya kazi mzuri, lakini mgonjwa wetu bili yake iko juu. So hii naomba President William Samoei Ruto, sababu wewe ni mtu wa watu, hawa ni watoto wako, na kuomba hivi President, kama ulileta SHA nimeclear bill ya 600,000. Our president, clear hii bill, hii mwili izikwe, family ikae ikiwa stable. Ukiangalia huyu mtoto baba yake amepotea na hana kazi, najiuliza mtoto hana kazi na bili imekuja 2.8. So mimi nataka kuomba hivi, our president, deputy president Musalia Mudavadi na governor wa Nairobi, Wewe hawa ni wa kazini zako, tafadhali angalieni immediately vile mnaweza waive hii bill, mwili izikwe. Ikiwezekana msimamie kila kitu, sababu sisi ndio nyinyi na nyinyi ndio sisi. So tunaomba Kindiki, mahali penye uko, vile ulisaidia Nuru Okanga, bado tunakuomba simama na hii family tafadhali. Musalia Mudavadi, tunakuomba mahali penye uko, wacha kulala watoto wako wakiumia, simama na hii family. Our president, vile umesimama na ule mtoto kutoka Ukambani, simama na hii family tena, sababu namna gani imefika mahali sisi wa Kenya tunashikana. Na wewe president, chip in, viongozi wetu chip in, tusiwache kuongea maneno ambayo yenye saidia. Na hata mkichip in, mwangalia hawa wasichana ni wadogo sana, kama wanaweza pata ajira kidogo, wamepoteza mzazi na hawana ajira waji, hata kama ni kaunti ya Kakamega, gavana wa Kakamega Barasa, tafadhali chukua hawa watoto hata wakuwe kwa kaunti yako tafadhali, angalau wapate riziki kidogo, wawache, tuache kuhangaika hivi. So naomba tu our president, our deputy president, Musalia Mudavadi, governor wa Nairobi Sakaja, tunaomba usimame na hii matanga mia kwa mia, hata ikiwezekana tunataka tujue umejua hii mwili imetoka na imezikwa. So hatuna maneno mengi, naye ukisimama na hii family, sisi tutasimama na nyinyi, na tunasimama na nyinyi kwa sababu namna gani? SHA imefanya kazi, hatujakataa, tunashukuru Mungu kabisa, SHA inafanya kazi, lakini licha SHA inafanya kazi, bili iko juu. So simameni na sisi, sababu bado bili ya mochari inaendelea kuincrease, inapanda. So mkisimama nao, tafadhali angalieni hata story ya mochari, wapatiwe mwili yao pamoja na jeneza, kila kitu, waende wapumzishe mzee kitaratibu. Ni hayo tu, tunashukuru.
Okay. Na mmejaribu kufikia mheshimiwa nyumbani?
Ya, tumejaribu kufikia Mheshimiwa Natembeya ambaye ni gavana wetu, pia tukajaribu kumfikia Mheshimiwa Caleb ambaye ni MP wetu, hatukuwapata.
Anaitwa nani?
MCA ndo tuliweza kumpata akatusaidia na shilingi 15,000 na pia akatuandikia barua tupeleke hospitali concerning hiyo kuwaive.
Ah, okay.
Yeah.
Hebu peana namba zenu kwa sababu Wakenya ndo.
Okay, kwa Wakenya ambao wangependa kusimama na sisi ama kutupa usaidizi, tuko na paybill na paybill number ni 862863. Account number ni 450007. Majina italeta Access Bank alafu Mariam.
Okay.
Na nambari ya simu ni 0725993258.
Okay.
Asanteni.
Thank you so much.